Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa video hii. Leo Millionaire TV channel inakuletea makala inayokufundisha makosa ambayo hutakiwi kufanya unapotangaza biashara au huduma Facebook. Watu wengi wamekuwa wakitangaza biashara zao Facebook, wanalipia dola nyingi sana Facebook, lakini matokeo yake yamekuwa ni hafifu sana. Shida iko wapi? Shida iko hapa. Tazama hii video mpaka mwisho utajifunza shida iko wapi, tatizo ulikuwa unakosea wapi. Ukitatua haya matatizo hutatumia ovyo pesa zako kutangaza Facebook tena biashara yoyote. Nikutolee mfano, mtu anatangaza yeye anauza kokoto. Kokoto zinatumika kwenye ujenzi. Anauza mchanga unatumika kwenye ujenzi. Yupo Dar es Salaam. Kwa hiyo wateja wake asilimia kubwa wanatoka Dar es Salaam. Mtu hawezi kutoka Iringa akatoka Mwanza kuja kununua kokoto kwa ajili ya kujengea nyumba yake Mwanza. Watu wanaojenga watatoka wapi? Hapa hapa Dar es Salaam. Sasa kosa analolifanya yeye, anatangaza Facebook ili mradi tu tangazo lionekane, yeye akizani kwamba wanaoona ni watu wa Dar es Salaam tu. Kumbe hilo tangazo wanaona watu wa Mwanza, wa Katavi, wa Iringa, Songea, wote wanaona. Na kila mtu akiona, wewe pesa yako inakatwa mpaka zitakapoisha dola zote unazotakiwa kulipa hapo Facebook. Kwa hiyo hapo nakuwa umetumia pesa nyingi kutangaza kwa watu ambao sio wateja. Hawezi kutoka mtu Songea kuja kununua kokoto Dar es Salaam akajengea wapi? Songea. Kwa hiyo hapo nakuwa umetumia pesa ovyo. Unachotaka kufanya, utangaze, uoneshe tangazo lako kwa watu wa Dar es Salaam tu. Utafanyaje ili uoneshe tangazo kwa watu wa Dar es Salaam tu? Ni rahisi sana. Kama utashindwa, wasiliana nasi WhatsApp tukufundishe 0652 428852. Tunaweza tukaingia kwenye akaunti yako na tukakusaidia kuseti tangazo lionekane Dar es Salaam tu, au lionekane Iringa tu, au lionekane Mwanza tu, lionekane mkoa wote. Hata ukitaka lionekane kaeneo fulani tu, kwa mfano shule ya msingi Mivinjeni, basi tangazo litaonekana shule ya msingi Mivinjeni tu. Ukitaka lionekane labda mtaa wa sijui wa Mji Mkuu, tutaonesha hilo tangazo kwenye mtaa wa Mji Mkuu tu. Kwa hiyo kama wewe unatoa huduma za stationery kwa mfano, unatengeneza kadi au unatoa huduma za photocopy, unatoa huduma za photocopy mtaa wa Mji Mkuu, tangazo lako lionekane mtaa wa Mji Mkuu ili watu waje kutoe photocopy hapo. Huwezi ukatangaza kwamba natoa huduma za photocopy Dar es Salaam Mji Mkuu, alafu tangazo unalionyesha Mbeya, unalionyesha Arusha. Unapoteza pesa nyingi Facebook, ndugu yangu, hakuna chochote unachokipata. Angalia kwa mfano hapa upo unaangalia hapa, haya ni matangazo. Hili ni tangazo la kutengeneza blog. Kama unahitaji blog, unahitaji website, unaweza kutengenezewa kwa hela ndogo tu. Wasiliana nasi WhatsApp 0652 428852. Utatengenezewa website, utatengenezewa blog, utatengenezewa YouTube channel. Shughuli zetu za marketing, online marketing sisi ndio tunazifanya. Na blog yako itajulikana, itakuwa maarufu sana duniani. Unaweza ukatangaza biashara yako pia kupitia hiyo blog utakayotengenezewa, au hiyo website au YouTube channel. Hata ukitaka redio za mtandaoni, online radio unatengenezewa. Sasa angalia kwa mfano hapa nipo kwenye hii dashboard ya kutangazia. Hapa nimetumia dola 0.17 kwa kutangaza hili tangazo. Na hili tangazo total reach 1128. Na natangaza nini? Blog. Kwa hiyo mimi sawa, ni sahihi nitangaze tu popote, kwa sababu mtu anaweza akatengenezewa blog popote. Naweza nikatengeneza blog nikiwa Mwanza nikamtengenezea mtu yupo Arusha. Sawa, naweza nikamtengenezea. Lakini kama wewe unataka utangaze kitu ambacho sio cha kitaifa, ni cha sehemu tu fulani, mpenzi mtazamaji wa video hii, kuanzia leo usitangaze Facebook tena kama hujui jinsi ya kutangaza, utakuwa unapoteza pesa. Wasiliana nasi WhatsApp kwanza 0652 428852 tukufundishe jinsi ya kutengeneza hilo tangazo ili lionekane eneo lile ambalo unataka wateja watoke. Kama mnavyoona hapa, hii ni campaign, hili ndio tangazo langu. Huku ndio tunakotengenezea matangazo. Kuna watu wanadhani wanajua kila kitu. Kwa kuwa tu yeye anajua tu kutengeneza campaign, anajua kila kitu anajua. Lakini kuna vitu fulani fulani vinahitaji maarifa. Utasikia, mimi mbona naweza nikaingia Facebook nikatengeneza tangazo mwenyewe. Wewe unataka unipige cha juu. Mpenzi mtazamaji, unapoteza pesa. Tazama. Na unajitia hasara wewe na unaitia hasara Tanzania. Kwa sababu gani? Hizo TZ shillings, hizo pesa za Kitanzania unazolipa huko Marekani. Huyu mmiliki wa Facebook yeye yuko Marekani huko. Unatuma hizo pesa, unaona?
Huu ni mfano wa tangazo ambalo nimelitengeneza kwa ajili ya kupata wateja. Page yangu inaitwa Dalali Hapa Mjini kwa sababu natoa matangazo ya dalali, pia yanatangazwa hapa. Kama mtu anahitaji kupanga nyumba, anataka kununua, anataka kuuza, kwenye hii page inahusika pia. Sasa natolea mfano hapa. Hii ndio tangazo. Tunatengeneza website, blog, app, YouTube channel na redio za mtandaoni. Tucheki WhatsApp 0652 428852. Mafunzo yanatolewa bure kwenye app hii hapa. Mtu atabonyeza hapa, ata download hiyo app, alafu baadaye tutaendelea kuwasiliana kupitia hiyo app. Blog, YouTube yako ikipata views 10,000 una shilingi 50,000. Yaani blog unazotengenezewa kutoka kwetu sisi, hizo blog zako zinawekewa matangazo. Ukitengenezewa YouTube channel inawekewa matangazo siku hiyo ilipotengenezwa. Kwa sababu ukitengeneza mwenyewe YouTube channel, utasubiri mpaka upate views, watch time hours 4,000. Mpenzi mtazamaji, kuzipata hizo ni kazi. Subscribers 1,000 ni rahisi sana kusema 1,000. Kuwapata subscribers 1,000 ni kazi. Lakini ukitengenezewa kwetu YouTube channel, unawekea matangazo ya watu binafsi, marketing hizo. Unawekea matangazo ya watu binafsi na unakuwa unalipa kwa views. Kwa hiyo ukipata views 10,000 wewe una 50,000. Yaani views mmoja akiangalia mtu mmoja una shilingi 5. Ndio maana yake. Maana yake 5 mara 10 unapata 50,000. Na kwenye blog ni hivyo hivyo, na kwenye website ni hivyo hivyo, na kwenye application ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ukihitaji blog, ukihitaji application, ukihitaji vitu vyote vilivyotangazwa hapa, wewe wasiliana kwa namba hii hapa unayoiona hapo, utapata huduma. Tuendelee na mada yetu, jinsi ya kutangaza Facebook ili uweze kupata watu kwa kutumia pesa kidogo, upate watu wengi hadi milioni 3 kama mnavyoona hapa. Milioni 3. Watu wanaweza kaona hata milioni 3, milioni 5 kwa pesa ndogo tu. Mimi nimetumia dola chache tu kama mnavyoona hapa, 0.17, lakini wameshaona watu 14 wameclick. Natangaza kwa bei ndogo, na wale watu nao walenga ni wale wateja, usiwalenge watu ambao si wateja. Kwa hiyo unapotengeneza tangazo, mpenzi mtazamaji, lazima uset tangazo lionekane kwa watu wale tu ambao ni rahisi kuwapata. Wewe usitangaze biashara ambayo unaona kabisa mteja wako wewe lazima atatembea kwa mguu au atapanda bodaboda ili aje ahudumiwe hapo nyumbani. Alafu unaitangaza Mwanza huko Dar es Salaam. Hiyo bodaboda atakayoipanda toka Mwanza, yaani mimi nitoke Mwanza nipande basi nilipie nauli au Kigoma nilipie labda 60,000 70,000 huko, nije nitoe photocopy Dar es Salaam. Maana umenionyesha tangazo na umekatwa hela, kwa sababu mimi nikiona ile tangazo lako ujue wewe umekatwa hela. Sasa umekatwa hela kwa mimi nimeona. Sasa imagine Kigoma tuone watu labda 500, umekatwa shilingi ngapi? Na sisi wote sio wateja. Mwanza tuone watu labda 2,000. Sisi wote sio wateja Mwanza, hatuwezi kuja huko Dar es Salaam kupata hiyo huduma yako. Labda ungekuwa na tawi Mwanza hapo sawa. Kuna wengine wanatumia huu mchezo kuweka tangazo ili mteja ajicommit atume pesa, halafu kumbe hamna chochote kinachotumwa. Acheni utapeli, mtakamatwa. Yaani usijifanye sisi tunauza sijui madera tuko Dar es Salaam na tunatuma popote mkoani. Mtu anakutumia pesa alafu wewe hutumi madera. Huo ni wizi, utakuja kamatwa. Namba zetu sasa hivi zimeshasajiliwa kwa NIDA, utakamatwa. Yaani kama kuku. Kama kuku tena bila kukimbiza. Yaani unakamatwa tu kama vile unakula mahindi, kuku unakula mahindi unamkamata. Kwa sababu tunakutrack kupitia hadi mnara wa simu unaotumia. Tuna track mnara wa simu unaotumia, tunakukamata. Kwa hiyo mimi mwenyewe napinga utapeli. Utapeli sio mzuri. Ukitaka kujifunza kufanya biashara, kutengeneza pesa online, wasiliana nasi WhatsApp 0652 428852. Utahudumiwa, utaoneshwa njia halali za kuingiza pesa online, lakini usifanye utapeli. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishana jinsi ya kutengeneza tangazo. Sasa hapa leo nimekuonyesha tu kwa ufupi. Ukihitaji elimu hii zaidi, nitafute WhatsApp 0652 42 8852. Nitakufundisha A to Z, na ukishindwa nitaingia mwenyewe kwenye akaunti yako, nitakusetia kila kitu. Utalipia pesa ndogo, haizidi hata 25,000 kwa huduma hii. Na hiyo 25,000 unayolipia kwangu, nitakuwa nimekupa ujuzi wa kuokoa pesa malaki na malaki ambayo ungeweza kutangaza Facebook na kupoteza hela zako bure.
Ukitaka pia kutangaza biashara yako kwa pesa ndogo, unaweza kuingia kwenye mtandao unaitwa Jamii Huru, jamiihuru.com. Unaweza kutangaza kitu chochote kwa shilingi 10,000 tu mwaka mzima. Yaani huo mtandao hata utembelewe na watu milioni 5, wewe ukilipia shilingi 10,000 tu mwaka mzima ulipii tena. Alafu ukilipia kifurushi cha 49,000, ukilipia 49,000 utatangaza maishani mwako hizo biashara zako unazozifanya jamiihuru.com bila kulipia tena. Hata huo mtandao uje upate watu milioni 50, wewe utakuwa unatangaza bure bila kulipia chochote. Ukishalipia kianzio chako cha shilingi 49,000 tu. Ingia Jamii Huru. Chini ya video hii unaweza kuona linki hapo. Ingia www.jamiihuru.com uweze kujifunza mambo mengine zaidi ya kutengeneza pesa online. Na hapo jamiihuru.com pia ukiandika makala, ukimsajili mtu unalipwa. Ukiandika makala unalipwa. Ukimsajili mtu mmoja tu una shilingi 2,000. Sasa ukisajili watu 10 una shilingi ngapi? Hapo mtandaoni una marafiki wengi. Hapo mtaani pia una rafiki wengi. Waambie wajisajili jamiihuru.com. Waambie wajisajili jamiihuru.com, utalipwa na wenyewe watalipwa. Hizi ndio kazi za kufanya online. Msifanye utapeli ndugu zangu. Unajifanya unauza simu, tuma simu sijui inaitwa, yani simu ya 500,000, yeye anakuambia ipo Dar inauzwa 200,000. Alafu mtu wa Kigoma anachanganyikiwa kwamba kwa sababu ni Dar itakuwa ni bei rahisi 200,000. Anatuma hiyo 200,000 atumiwe hiyo simu. Simu subiri siku ya kwanza hamna, siku ya pili hamna, ya tatu hamna. Umeshapigwa baba. Na nyinyi msiwe mnatumatuma pesa kwa watu ambao hamwajui. Utamtumiaje mtu yuko Dar es Salaam naambia ninunue simu akutumia kwenye basi? Wapi na wapi? Hawa ni matapeli, matapeli wakubwa. Kwa hiyo acheni utapeli na nyinyi msidanganyike kirahisi rahisi kutuma pesa kwa watu ambao hamwajui. Asante kwa kutazama, tuonane tena siku nyingine.